Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, viongozi wa Umoja wa Ulaya wameiidhinisha Ukraine na Moldova kuwa wagombea rasmi wa wanachama wa umoja huo.
Because these reforms are good for the countries, good for the democracy, because it strengthens the competitiveness of all three countries and ultimately they are good for the citizens.
Hujafa hujaumbika. Dereva wa mbio za magari Nikhil Sachania aliyevunjika uti wa mgongo kutokana na ajali hajakata tamaa na sasa atatimua vumbi katika michuano migumu ya Kenya Safari Rally. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunamulika ongezeko la taarifa za maisha binafsi ya wasanii wa muziki mitandaoni. Nini maana yake na athari zake?
Sisi kama wasanii tuna regret kwa nini tuliingia katika tasnia ya mziki, kwa sababu inabidi tu sacrifice maisha yetu, kwa sababu hauwezi jua pale nje mtu anapendea kwa sababu gani.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Martha Saranga.
Shukran Regina. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza uamuzi wa Umoja wa Ulaya wa kuifanya Ukraine kuwa mgombea rasmi wa wanachama, tukio analolitaja kuwa la kihistoria na ushindi kwa taifa lake linalokabiliwa na mzozo. Akihutubia mkutano wa viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels kwa njia ya video, ameeleza.
Ni namna iliyoje yale tuliyopitia katika miezi hii mitatu. Sisi sote tuko pamoja, Ukraini na Umoja wa Ulaya kwa ujumla. Ninaamini huu daima utakuwa mwanzo wa historia mpya ya Ulaya, Ulaya bila migawanyiko, Ulaya ambayo imeungana kweli na inayojua kulinda maadili yake, mustakabali wake. Huo ndio Umoja wa Ulaya tutakao.
Rais Joe Biden wa Marekani amesema uamuzi wa mahakama ya juu kutupilia mbali sheria ya kuzuia ubebaji bunduki ulikuwa kukatisha tamaa. Mahakama ya juu ya Marekani ilifikia uamuzi huo katika hukumu yake muhimu zaidi kuhusu silaha za moto katika kipindi cha mwongo mmoja. Uamuzi huo unaruhusu haki za bunduki huku kukiwa na mjadala mkali nchini Marekani kuhusu suala hilo. Uamuzi huo ambao unahatarisha kanuni sawa katika majimbo kama California na New Jersey unatarajiwa kuruhusu watu wengi zaidi kubeba bunduki kihalali. Taasisi ya kupambana na rushwa nchini Malawi, ACB, imemkamata aliyekuwa mkuu wa polisi George Kainja siku 2 baada ya kufutwa kazi, huku makamu wa rais Saulos Klaus Chilima akikanusha kuhusika na madai ya ufisadi. Veronica Mapunda na taarifa.
Taarifa kutoka kwa ACB ilisema Bwana Kainja amekamatwa kwa kupata faida kutoka kwa Bwana Sata alipopewa kandarasi ya thamani ya dola za Marekani 875,000 ya kusambaza chakula kwa idara ya huduma ya polisi nchini Malawi. Hata hivyo, Bwana Sata amekanusha madai hayo. Rais wa nchi hiyo Lazarus Chakwera alimfukuza kazi siku ya Jumanne baada ya taasisi ya kupambana na rushwa ACB kumtaja kuwa miongoni mwa maafisa 53 wa sasa na wa zamani ambao walipokea pesa kutoka au kumsaidia mfanyabiashara kutoka Uingereza na Malawi Bwana Sata kati ya mwaka 2017 na 2021. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Malawi Saulos Klaus Chilima ameishutumu taasisi ya kupambana na rushwa nchini Malawi kwa kushindwa kupata maelezo kutoka kwake kama mtuhumiwa.
Na mawakili wa serikali ya Marekani wametishia kujiuzulu huku rais wa zamani Donald Trump akiwaandama karibu kila siku ili kusaidia kubatilisha kushindwa kwake katika uchaguzi wa mwaka 2020. Maafisa wa idara ya haki wameeleza walimwambia Bwana Trump hakuna ushahidi wowote wa madai yake kuhusu kuwepo udanganyifu mkubwa katika upigaji kura. Hii ni BBC.
Taarifa za dunia zimesomwa na Martha Saranga. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Redio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kutusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, viongozi wa Umoja wa Ulaya wameidhinisha Ukraine na Moldova kwa wagombea rasmi wa wanachama wa umoja huo. Akitangaza hatua hiyo, rais wa baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel ameziambia nchi hizo kwamba uamuzi huo ni hatua muhimu kuelekea wanachama wa Umoja wa Ulaya na kwamba uamuzi huo pia ni wa kihistoria. Florian Kaijage na taarifa zaidi.
Ukraine iliomba nafasi ya kujiunga na umoja huo baada ya kuvamiwa kijeshi na Urusi Februari mwaka huu, na mchakato ulienda kwa haraka mpaka kufikia hatua hiyo. Hata hivyo, nchi hizo zilipewa masharti ya kufanyia marekebisho baadhi ya mifumo yake kabla ya kujiunga na umoja huo, ikiwemo utawala wa sheria, haki za binadamu na ufisadi. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema ana hakika kwamba nchi zote mbili zitafanya haraka iwezekanavyo kutekeleza mageuzi muhimu. Amekaribisha pia matokeo hayo kwa kusema kuwa yanaleta matumaini kwa nchi hizo katika kipindi hicho cha tabu.
This is a very defining moment and a very good day for Europe today.
Huu ni wakati muhimu na siku nzuri sana kwa Ulaya. Ninampongeza Rais Zelensky, Rais Sandu, Rais Zurabishvili.
I warmly congratulate President Zelensky, President Sandu, President Zurabishvili.
Nchi zote tatu ni sehemu ya familia yetu ya Ulaya. Hatujawahi kuwa na shaka juu ya hilo, na uamuzi uliotolewa leo na viongozi umethibitisha hilo.
All three countries are part of our European family.
Inawapa marais wote watatu matarajio ya kujiunga na umoja huu wa Ulaya na kuwafungulia njia.
We've never let any doubt about that. And today's historic decision by leaders confirms that.
Nafikiri ni wakati sasa wa kuridhika, na nimefurahishwa na viongozi kuidhinisha maoni yetu.
It grants all three the perspective of EU accession and it lays down the path ahead.
Hakuna bora zaidi ya ishara ya matumaini kwa raia wa Ukraine, Moldova na Georgia katika nyakati hizi za tabu.
I think this is a moment of great in these troubled times.
Aidha, rais huyo wa Tume ya Umoja wa Ulaya amesema ana imani kuwa nchi zote mbili zitafanya haraka iwezekanavyo kutekeleza mageuzi muhimu wanayotakiwa kufanya.
Of course, the countries all have to do homework before moving to the next stage of the accession process.
Bila shaka nchi zote zinapaswa kufanyia kazi kabla ya kuingia katika hatua inayofuatia ya mchakato wa kujiunga, lakini nina uhakika kwamba nchi zote zitasonga haraka iwezekanavyo na kufanya kazi kwa bidii kuweza kutekeleza mageuzi muhimu, sio tu kwa sababu wanahitajiwa kusonga mbele katika njia ya kuingia barani Ulaya, lakini kwa sababu mageuzi haya ni mazuri kwa nchi, ni mazuri kwa demokrasia, kwa sababu yanaimarisha ushindani wa nchi zote tatu na hatimaye ni nzuri kwa raia.
But I am convinced that they will all move as swiftly as possible and work as hard as possible to implement the necessary reforms. Not just because they are required to move ahead in the European accession but first and foremost because these reforms are good for the countries, good for the democracy, they are good for the citizens.
Aidha, amesema uamuzi huo uliofikiwa unaupa nguvu Umoja wa Ulaya na nchi hizo zote dhidi ya uvamizi wa Urusi kutokana na kwamba Umoja wa Ulaya umeungana na una nguvu ya kukabiliana na vitisho kutoka nje. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesifu uamuzi huo na kuuita kama ushindi.
Tumetoka tu kupokea ugombea. Huu ni ushindi wetu. Tumeungoja kwa siku 120 na kwa miaka 30. Tutampiga adui na tutapumzika, au pengine kwanza tutaijenga upya Ukraini na kisha kupumzika.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Manusura wa tetemeko baya la ardhi lililoua watu wengi nchini Afghanistan wamearifu kuwa hawana chakula na hifadhi ya dharura na kuwepo uwezekano wa kutokea mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Jimbo la Paktika nchini humo ndilo lililoathiriwa vibaya na shambulio hilo. Zaidi na Halima Nyanza.
Tetemeko hilo la ardhi ambalo ni baya kuwahi kutokea katika kipindi cha miongo miwili nchini humo limesababisha hali mbaya zaidi ya usafiri katika maeneo mengi ya vijijini kwenye jimbo hilo la Paktika, hali ambayo inakwaza usafirishaji majeruhi, huku kila familia ikionekana kupoteza mpendwa wao. Takriban kila nyumba ambazo zimejengwa kwa matope na mawe zimeharibika. Habib Gul, mmoja wa wakazi wa eneo hilo, anasema kabla ya tetemeko alivuka mpaka kwenda Pakistani anakofanyia shughuli zake, na huko ndiko alipopata taarifa ya tetemeko, na aliporudi nyumbani alikuta ndugu zake 20 wameuawa na tetemeko hilo, ambapo 18 ni wa nyumba moja. Kwa upande wake Agajan, toka kutokea kwa tetemeko hilo mpaka sasa amekuwa akitafuta kwenye vifusi kuona nini kilichobakia katika nyumba yake baada ya kupoteza wake zake wawili na watoto watatu. Katika kijiji chake chenye watu 250, takriban 50 wameuawa na tetemeko hilo. Watu bado hawajakata tamaa, wanaendelea kutafuta wapendwa wao katika vifusi, huku wengine wakikimbizwa katika hospitali ambazo nazo zimefurika kulaza majeruhi, na walio na nguvu wakielezea yaliyowakuta.
Ndugu zangu watatu walifukiwa katika kifusi, hakuna kilichobaki nyumbani. Iwapo tutapata mtu wa kutununulia turubai, tutatafuta eneo tuweze kulifunga na kuishi hapo. Hatuna uamuzi.
Mmoja ya wafanyakazi katika zahanati ya Jian mashariki mwa Afghanistan, Muhammad Gul, anasema kuna watu wengi ambao bado wanahitaji huduma ya haraka ya matibabu katika kituo hicho cha afya chenye vitanda vitano tu vya kulaza wagonjwa. Anaelezea kuwa majeruhi 500 waliofika katika zahanati yao kwa siku moja, 200 walikufa. Tangu utawala wa Taliban kushika madaraka mwaka uliopita, mashirika mengi ya kimataifa ya misaada yaliondoka nchini humo na kuacha mfumo wa afya ukiendeshwa kwa mapungufu mengi, ikiwemo uhaba vitendea kazi na wafanyakazi.
Ni taarifa ya Halima Nyanza.
Miaka 11 iliyopita dereva wa mbio za magari Nikhil Sachania alihusika katika ajali ya baisikeli nne ambayo ilivunja uti wake wa mgongo. Ina maana hatatembea tena. Hata hivyo, hamu ya Nikhil kushiriki katika mbio za magari haikufifizwa na ulemavu alionao kwa sasa, hivyo amerejea kutimua vumbi kwenye mbio za magari, ingawa gari atakalotumia lilifanyiwa marekebisho ili kuendana naye. Mwishoni mwa wiki hii, Nikhil atakuwa dereva pekee mlemavu wa miguu atakayeshiriki katika mashindano ya magari ya Safari Rally, mojawapo ya mashindano magumu zaidi duniani. Nikhil amezungumza na Celestine Karoni wa kitengo cha michezo cha BBC.
Kila wakati mwendesha magari ya Safari Rally Nikhil Sachania anapoisikia sauti hiyo ya magari humpa msisimko wa ajabu. Furaha anayopata kwenye mbio za magari inatokana na kumshuhudia baba yake akishiriki mashindano ya mbio za magari.
I used to go out and help him as a spanner boy, and just understand what rallying is about.
Nilikuwa nikitoka naye na kumsaidia kazi za mikono na kujifunza kuhusu mbio hizi.
Nikhil alianza kushiriki mashindano ya magari akiwa kijana chipukizi na mwaka 2011 alipata ajali mbaya iliyotishia maisha yake.
I had been riding a quad bike for maybe 8 months, and it was leading up to an event, and the way I landed, it compressed my spine.
Nilikuwa nafanya mazoezi na kwa bahati mbaya nikadondoka mtaroni na kurushwa juu ya pikipiki. Niliangukia uti wa mgongo na kuvunjika.
That's where it shattered.
Nikhil alipelekwa katika hospitali ya Kenya ambayo haikuwa na vifaa muhimu vya kuhudumia jeraha lake. Alihamishwa hadi hospitali nchini India na madaktari walimjulisha kwamba hatatembea tena. Nikhil anatueleza jinsi alivyohisi wakati uamuzi huo wa kubadilisha maisha ulipotolewa kwake.
Kind of hit me after I had my operation.
Baada ya operation nilishika miguu yangu, lakini sikuhisi chochote na nilipata mshtuko.
That's when I touched my feet and I'm like, wow, I can't feel them. So it was, I would say like a pile of bricks hit me.
Nilikuwa nasaidiwa kujiandaa, nasaidiwa kuoga, nasaidiwa kwenda msalani na kisha nikafanya tiba yangu na kujaribu kurudi kwenye jinsi ya kujifunza ili kurudi maisha ya kawaida.
Someone helped me get ready. Someone helped me shower. Someone helped me go to the washroom. Someone pushes me all the way to the hospital and then do my therapy back.
Ilikuwa muhimu sana, haswa miezi michache ya kwanza, na ndiyo maisha yangu yamebadilika.
Try how to learn how to get back into a normal life. Yes, my life has changed.
Nikhil anasema usaidizi wa familia na marafiki ulikuwa muhimu wakati huo. Miaka 3 baada ya ajali hiyo, Nikhil alirejea katika mbio za magari, wakati huu katika gari lililorekebishwa kwa ajili ya ulemavu wake, kwani alikuwa tu na uwezo wa kutumia mikono yake pekee.
Ni udhibiti rahisi sana wa mkono katika gari langu la kawaida, na katika gari langu la kwanza la mashindano nilikuwa nimeweka tu msukumo rahisi wa kuvuta, na nilipoelewa ilikuwa ni rahisi tu kutumia gari hilo.
It's a very simple hand control in my normal car, my everyday car, and also in my first rally car, I had just put in a simple push-pull control. Once I got the hang of it, it was a second nature. Hand control in my normal car, my everyday car, and
Deep Patel amekuwa msaidizi wa Nikhil kwa miaka 3 iliyopita. Patel anaeleza kuwa anafahamu majukumu yake ni zaidi ya kusoma ramani. Kando na mbio za magari, Nikhil anafurahia michezo ya kuruka angani almaarufu bungee jumping na kupiga mbizi baharini. Anatumai kuwa ushiriki wake katika michezo unaweza kuwa chanzo cha msukumo kwa watu wanaoishi na ulemavu. Nikhil akiendesha gari aina ya Mitsubishi Evolution 10 anashiriki mbio za safari nchini Kenya.
Ni taarifa yake Celestine Karoni kutoka kitengo cha michezo cha BBC. Na sasa tunaelekea viwanjani kwake Florian Kaijage.
Asante sana Regina. Asubuhi hii bana, kubwa zaidi tuanzie huko kwenye wasema wenye mpira wao, shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA, ambalo sasa limeidhinisha timu shiriki za fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar kuwa na wachezaji 26, yani kikosi kizima kiwe na wachezaji 26, hapana, badala ya 23, ambayo maanake ni ongezeko la wachezaji watatu kutoka ambao walikuwa wakitumika kabla ya mlipuko wa janga la corona, ukizingatia kwamba fainali za mwisho zilikuwa ni zile za kule nchini Urusi 2018.
Ndio. Ndio. Sio 22. Aha. Lete sababu.
Sasa wameongeza wachezaji watatu, maanake inatoa fursa ile kwa sababu ya mambo haya yaliyosababishwa na corona.
Kwa nini? Dharura. Naam.
Na kwa msingi huo pia FIFA imesema timu zitaruhusiwa kuwa na wachezaji wasiozidi 15 au 15 wa akiba na pia na viongozi wasiozidi 11.
Oh.
Kwa hiyo benchi zima lile la akiba itakuwa na watu wasiozidi 26. Mwisho wa kuwasilisha majina ya wachezaji hao wa vikosi vya timu shiriki 32 ni Oktoba 20, siku 30 kabla ya kipenga cha fainali za kombe la dunia kupulizwa huko nchini Qatar. Katika tenis, Jack Draper raia wa Uingereza ambaye anashika nafasi ya ubora ya 108 duniani amefanikiwa kutinga nusu fainali ya mashindano ya Eastbourne akimbwaga Ryan Ralston kwa 6-3 na 6-3. Sasa atapambana na Maxime Cressy kwa nia kucheza fainali.
Naam.
Tuangalie kwa ufupi katika tetesi za usajili wa wachezaji barani Ulaya.
Ndio.
Klabu ya Barcelona ya nchini Hispania ina Inaripotiwa kwamba imewasilisha ombi rasmi la kumsajili mshambuliaji raia wa Poland, huyu ni wa Bayern Munich, anaitwa Robert Lewandowski mwenye umri wa miaka 33 kwa kitita cha pauni milioni 34.